Mwenyezi Mungu asema, masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie mkono wako nduguyo, muhitaji wako, masikini wako katika nchi yako. Na kama akiwapo mtu masikini pamoja nawe ndani ya malango yako katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo aliye masikini. Tena usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye masikini na mwenye uhitaji, mpe ujira wake kwa siku yake, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Tena ufahamu kuwa mwenye kuwagawia masikini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake hakika atakuwa na laana nyingi. Na yeyote azibaye masikio yake asisikie kilio cha masikini, ipo siku yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua masikini wa dunia hii wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme wa Mungu aliyowaahidia wale wote wampendao? Basi amwoneaye masikini humsuta Muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji huyo humuheshimu. Na yule asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili sana tu, tena hukirimu. Ndugu zangu, amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye hakika ipo siku atamlipa kwa tendo lake jema. Basi iweni na huruma ndugu zangu, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie na mambo ya wengine. Basi wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tena ufanyapo karamu waite masikini, vilema, viwete na vipofu, nawe utakuwa heri, kwa maana utalipwa thawabu yako katika ufufuo wa wenye haki. Viuzeni basi mlivyo navyo mtoe sadaka, ili mjifanyie mifuko isiyochakaa na akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwizi wala nondo hawezi kuharibu. Kwa kuwa imeandikwa, hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo pia na mioyo yenu. Basi msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Na katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu alivyosema kuwa ni heri kutoa kuliko kupokea.